Kumekuwepo na matukio mbalimbali ambayo yalihusisha wezi ambao walikuwa wakiwapora waendesha pikipiki zao na kwenda kuziuza sehemu mbalimbali. Matukio hayo yalileta shida maeneo mbalimbali kwa sababu vijana wajasiriamali waendesha bodaboda ilikuwa ni mara nyingi katika matukio tofauti walikuwa wakiibiwa. Lakini pia hata watu wengine watumiaji wa vyombo hivi walikuwa wakiibiwa. Katika matukio hayo, mbinu ambazo zimekuwa zikitumika katika kufanikisha matukio hayo, wamekuwa wakiwakodi waendesha pikipiki hasa nyakati za usiku na kuwapeleka maeneo ambayo hayana watu wengi, hivyo kuwapora hizo pikipiki baada ya kuwa aidha wamewajeruhi. Na katika tukio moja ambalo tunaendelea kulifanyia uchunguzi, kuna mtu mmoja aliweza kupoteza maisha na kisha pikipiki yake ikawa imeibiwa. Katika kundi hilo la vijana 48 wako wapokeaji wa mali za wizi, wako wale wanaohusika moja kwa moja na ukabaji na kupora hizo pikipiki, lakini wako wanaowalengesha wale waendesha pikipiki kwamba sasa huyu anatoka hapa anakwenda mahala fulani, sasa nenda mkachukue hiyo pikipiki.
Ila ni msafirishaji. Nilikuwa nasafirisha, natoa hapa napeleka Moshi. Ilikuwa ni mwaka 2014 nilifanikiwa kusafirisha tatu.